Siku chache baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kutangaza kuwaondoa wenye gereji bubu na wanaofanya biashara magari chakavu katika maeneo yasiyo rasmi, wameomba kutafutiwa maeneo yaliyo rasmi. Septemba 20 mwaka huu, wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Kinondoni, Makalla alisema gereji bubu kwenye maeneo ya hifadhi za barabara zimechukua chanzo cha uchafuzi wa mazingira, ambapo alisema baada ya kumaliza kuwapanga machinga, zoezi linalofuata ni usafi katika jiji hilo kwa kuondoa gereji bubu zote zilizopo kando kando ya barabara ikiwemo walioziba njia watembea kwa miguu. Na hapa Mwananchi Digital ikazungumza na wafanya biashara ya magari chakavu pamoja na gereji bubu kuzungumzia tamko hilo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Ambrose Edward, mimi ni mfanyabiashara hapa Tandale. Kwa kauli ya mkuu wa mkoa ile kusema kwamba tuhame hapa Tandale au tukafanyie biashara eneo jingine tofauti na hili, inakuwa so vizuri kwa eneo hili hapa mimi ninavyoona, kwa sababu hapo nyuma hapa Tandale kulikuwa kuna wiziwizi wingi sana ulikuwa umetawala. Sasa naona kama vile hii biashara imeleta kidogo changamoto kwa vijana hapa, wamekuwa wakijituma, wamejiingiza katika biashara hii. Kwa ukisema unaondoa biashara hii katika eneo hili hapa, mimi nafikiri kama tatizo lile la zamani litaendelea, tofauti na kusema labda biashara ikiendelea kuwa hivi, kwa sababu vijana wengi wametulia sasa hivi, walikuwa wanavuta, wengi wanavuta madawa, unga. Sasa hivi wengi wametulia na biashara hii hapa.
Tangazo la mkuu wa mkoa tumelisikia, lakini hatujalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu ukizingatia kama ndugu yangu alivyoongea hapo mwanzo, wengi wetu sisi ni watu ambao tumetoka mikoani, tumekuja huku kutafuta maisha. Na mimi kwa huku na zaidi ya miezi 12 ambao ni takriban mwaka mmoja niko huku. Tunauza spare ambao tunanunua magari ambayo ya ajali used, tunafungua fungua spare ambazo ni nzima, tunawauzia watu. Na tamko la kusema kuwa magari yanaleta uchafu barabarani, hilo kwa kweli labda angesema labda tuseme tuwe labda tunafungua tu spare zetu tu tunakatakata magari yasikie barabarani, lakini kutuondoa huku kwa kweli atakuwa ametunyima riziki zetu.
Kwa kweli tamko la mkuu wa mkoa tumelisikia na hatujalipokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu hatujui baada ya tamko lake au baada ya maagizo yake sisi tutaelekea wapi. Ukizingatia sisi ni vijana wadogo, tumetoka mikoani kuja kutafuta riziki. Alafu isitoshe pia nchi yetu ina upungufu wa ajira. Kwa hiyo hili tamko la mkuu wa mkoa kiukweli litatukandamiza.
Nini lakini tunajua kwamba kwa sababu sisi tunatoa huduma, huduma yetu na imani kabisa inawagusa watu wengi na wanajua watu wengi kwamba pale Ndugumbi kuna watu wanafanya kazi, unaona, na hawana eneo. Maeneo yetu yamekuwa sio maeneo rasmi. Kwa hiyo kwa agizo lake hilo sisi hatulipingi, tunaomba kama upo uwezekano watutafutie eneo, unaona, hata kama ni kutukopesha au hata kwa mtindo wa aina yoyote, lakini tupate eneo la sisi rasmi na sisi tufanye kazi kama walivyofanyiwa wenzetu wa gerezani kupelekwa Tabata.
Tutafanya maeneo yetu ya kutengeneza magari na vitu aina mbalimbali, tuko hapa. Ndio shughuli tunazozifanya hizo hapa sisi mtaani.
Maoni yako kuhusiana sana kauli ya mkuu wa mkoa kuwa mtakiwa mtafute maeneo yaliyo rasmi sasa kwa ajili ya kufanyia shughuli zenu?
Sisi hapa tupo hapa kwa amri ya manispaa ya Kinondoni na tunafuata sheria zote za kulipia ushuru katika mtaa wetu. Na ikifika mwisho wa huu tunalipia mwaka mpaka mwaka mpaka mwaka tunalipia sisi hapa. Na malalamiko yetu yapo kwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa serikali za mtaa kwamba tutafute eneo la kufanyia shughuli zetu. Wametuambia kama wakati tunasubiri eneo la kutafutia kazi huwa tunafanya shughuli zetu kwanza hapa. Wakati huu tunaendelea kusubiri serikali ya mtaa na serikali ya manispaa kutafutia sehemu. Lakini tupo hapa kwa amri ya serikali na tunalipia ushuru wote. Kwa kila mwaka tunalipia kama 900,000 na milioni kasoro 2,000.